Tisa mwaka 2021 ambapo mlicheza na Kagera Sugar, leo mnatawaza kwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Una furaha gani mzee Utopolo?
Leo unaona kila mmoja sasa hivi yuko na nyuso za tabasamu. Tumefunga kombe la mara 28 na kombe lenyewe ni jipya, lijaguswa na mtu yeyote, ni kombe ambalo linapatikana kwenye benki na sio kwa mawakala.
Hawaamini macho yao.
Kwa mawakala.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Hiki kila
Hawaamini macho yao.
Mmecheza michezo
Kwanza tumecheza michezo yote bila hata kupoteza moja. Walisema hata kocha mwenyewe alisema kwamba mechi hii kocha anataka kuja, anakuja kwanza kuifunga Yanga, na sisi tukamwambia ubingwa huu tunatangaza kwako na furahi.
Wakina nani hao macho yao?
Hao ni simbilisi, hao ni simbilisi. Kwa sababu sisi pa kuegemea hamna kwenye ligi kuu kwa kosa, kwenye FA kwa kosa, na ndio maana tunasema hawaamini macho yao, na sisi tunasema ligi tushamaliza. Hao wanaokuja kucheza sijui wanagombea nini. Ligi tushamaliza leo. Yaani isingekuwa sheria ya mwaka 1978 bwana kifungu hii ibara 38, ilitakiwa tukimaliza mechi hii itakuwa tukae majumbani kwetu. Sisi
Kila dakika nyingi.
Unasema
Mnatetema kila dakika.
Nimesema kiatu hiki cha Mayele, hakuna mtu mwingine zaidi ya sisi.
Angekuwa hai goli la Fiston Kalala Mayele
Angetangaza kama ifuatavyo. Jasa John anaenda sasa, anachukua Faisal Salum, anakwenda pale sasa, anampasia Chico Ushindi, anampa Duka pale Moroko, anampasia Yani Kitombo Libanga, shot goal kwake Fiston Kalala Mayele. Jasa John, sasa mwalimu Kashasha akasema, Jasa John, goli hili la kiwango. Alikwenda Fiston Mayele Kalele, akapita kushoto, akarudi kulia. Faisal Salum alimuona, Litombo alimuona, akapiga ground round pass, shot goal, akapiga Sami Balo moja kwa moja, alipinduka akajua huyu kipa wa Coastal Union ni mdomo, alipiga kushoto, akapiga kulia, hatimaye Mayele, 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 Mayele akatetema. Hiyo ni clinical, subiri, hiyo ni clinical finishing, ni kutoka uwanjani kutokana na agility yake, physical appearance yake, lakini usisahau kwamba huyu mchezaji ni potential, anaijua.